Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Leo tutajifunza siri tatu zilizopo katika Injili ya Mathayo sura ya 28. Tutaanza na siri ya kwanza, kufufuka kwa Yesu. Mathayo 28 mstari wa kwanza hadi wa 10. Hata sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwepo na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Ina fumbo gani siri hii kwetu? Yesu alipokufa alifufuka. Ushuhuda huu tunashuhudiwa mimi na wewe tupate kushuhudia. Lakini alifufuka siku ya kwanza ya juma, kudhibiti jinsi mwanzo Mungu alipoumba mbingu na nchi. Siku ya kwanza alisema na iwe nuru. Nuru ile iliyotokea siku ya kwanza ya uumbaji wa Mungu alikuwa ni Yesu. Akaja akathibitisha katika agano la jipya hili kwa kufufuka siku ya kwanza ya juma, kwa maana siku ya kwanza ndiyo aliyoumbwa. Lakini kuna kitu kimoja cha kujifunza hapa. Yesu alifufuka siku ya kwanza, ikaandikwa siku ya kwanza ya juma, na imesemwa kabisa ilipoisha Sabato, kwa maana ya kwamba ili ushuhuda ubaki wazi. Ukumbuke kuna jambo moja nataka nikukumbushe. Siku za uumbaji za Mungu ya kwanza mpaka ya saba hazijachakachuliwa. Hiki kitendo cha kufufuka Yesu Kristo siku ya kwanza ya juma aliweka ukweli kwamba hizi siku ya kwanza mpaka ya saba hazitachakachuliwa, kama jinsi roho walivyo saba wa Mungu, vina saba kwa mwanadamu, siri iliyoko imejificha kwa namba saba za Mungu. Ndivyo aliliweka ili agano liwe ushuhuda wangu na kwako, ili tupate kujua ukweli kwamba Yesu alifufuka. Lakini alifufuka siku gani? Siku ya kwanza ya juma, ndiyo siku aliyoumbwa. Ukienda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, maana inasemwa ile nuru, na ile nuru alikuwa ni Yesu. Taarifa ya walinzi kuhusu kufufuka kwa Yesu. Siri ya pili inahusu taarifa ya walinzi kuhusu kufufuka kwake Yesu. Mathayo 28 mstari wa 11 hadi 15. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala.
Na neno hili kisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea katika Wayahudi hata leo. Tunafundishwa kitu kimoja, neno la Mungu likitamka lazima litimie. Hakuna mtu wa kulizuia. Kitendo walichokuwa wanafanya kama kupotosha jinsi Yesu alivyofufuka, pamoja na ushuhuda mwingi, bado watu wakawa wana shingo ngumu, wanataka kupotosha ukweli. Huu ukweli unatufundisha jambo moja: shetani anakuwa ni jeuri. Shetani anakuwa ni jeuri na ana jeuri nyingi sana. Anashindwa kumwachia mamlaka Mungu, bado anang'ang'ana kuzima hata nuru ikiwa kubwa namna gani. Ona sasa, amejaribu kuizima nuru kwa kuweka uongo, uongo ule ukaandikwa. Tumebaki shuhuda, mimi nawe tunajua kabisa kuna mission ilipangwa na ikafeli. Nuru ikiingia popote pala haiwezi kazidiwa na giza. Ndiyo maana umeme ukija, hata kama nyumba yako imekuwa ni giza, lazima kuwe na nuru kila kona. Ndivyo ilivyo, ukweli hautazidiwa na giza daima. Siku zote nuru haitazidiwa na giza hata siku moja. Siri ya tatu, wanafunzi 11 baada ya kufufuka Yesu awatokea Yesu na kuwatuma. Mathayo 28 mstari wa 16 hadi 20. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enenendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo mimi na wewe tuliobatizwa, tunayemkiri Yesu Kristo, hapa tumetumwa kwenda kuwabatiza watu kwa Roho Mtakatifu kwa hili neno. Maana yake tuambie wamkiri Yesu Kristo na Yesu Kristo atajizilisha katika ulimwengu wa roho na kuwabatiza. Maana yeye Yesu Kristo ubatizo wake ni wa Roho Mtakatifu. Ndivyo alivyokuwa amewatuma wanafunzi, lakini hata sisi tuliopo sasa hivi wanafunzi wake ambao tunasikiliza sauti yake kupitia neno hili. Maana mwanafunzi wa Yesu ni yule yeyote yule anayesikiliza sauti yake kupitia andiko aliloliweka. Kwa hiyo hata we unaponisikiliza, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Kilichobaki ni kuwatangazia watu habari njema ya ufalme, wapate kukiri na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, wapate kuokoka, ili atakapokuja parapanda ya mwisho itakapopigwa tupate kuokolewa watu wengi. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.